Zungumza michezo kwa kubwa zaidi. Mimi ni Salome Naftari, niko hapa na mchungaji wa Simba. Kubwa zaidi, tunafahamu ligi imesimama takriban wiki 2 kuweza kupisha ratiba ama kalenda ya FIFA kwa ajili ya timu ya taifa za Tanzania. Lakini kubwa zaidi, kuna mengi yanaendelea kujitokeza. Hivi karibuni maswali yameanza kuibuka mengi, zile ahadi ambazo zinatolewa na vilabu hivi vya Simba na Yanga, wale watu ambao wanahusika kutoa ahadi, kwa nini hawazitekelezi? Maswali yakaibuka kuhusiana na Jayrutty ambaye aliahidi basi aina ya Irizar kutoa Msimbazi, lakini mambo bado yapo kimya. Mchungaji, kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu sana.
Maswali ni mengi bana. Lakini ulikuwa unajiuliza hizi ahadi vipi?
Yule bwana hata hivyo bwana yule ni mwanaume. Gari ishaingia tayari.
Chuma?
Chuma ishaingia bandarini. Ni muda wa kukabidhiwa tu, jamaa bandari wafanye zile taratibu, akabidhiwe Jayrutty na mambo yaendelee. Gari ishafika.
Oh, mashaka ya watu, wasiwasi wa watu.
Maneno yalikuwa ni mengi, lakini Mungu ni mwaminifu, gari imefika. Hongera kwa Jayrutty kwa kazi ambayo ameifanya kufanikisha gari kufika mpaka hapo bandarini.
Stori za bandarini zilikuwa nyingi kwamba gari iko bandarini, iko bandarini. Uhakika wa hili wewe umeutoa wapi mchungaji?
Uhakika wa jambo hili nimelipata leo. Vyanzo vyangu maarufu na vya kina nimethibitisha kwamba gari lishafika tayari. Yeah.
Kwa mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri. Hiyo ni ahadi ya kwanza tu. Bado ahadi ya uwanja iko mbioni, muda wowote uwanja unaanza wa Simba Sports Club wa watu 12,000 ambao Jayrutty aliahidi. Sisi tunasimamia kwenye mkataba wake uliokubaliana. Maana yeye ndio mzabuni wa mambo ya jezi. Kwa hiyo alisema kwamba mimi nitajenga uwanja na taratibu za ndani nishaanza kusikia uwanja uko tayari kwa ajili ya kuanza. Kwa hiyo Jayrutty naona mambo yote ambayo ameahidi anaweza kuyatekeleza kwa vitendo.
Na hii sasa hivi unaona kabisa inaenda kuwa ni ukweli.
Inaweza kuwa ni kweli kwa sababu ukishaona mtu kama gari lishafika, ahadi, kwa sababu ametoa ahadi za kuleta mchezaji ameshatimiza. Ametoa ahadi ya kuleta gari lishakuja. Ametoa ahadi ya kusema anajenga uwanja ndio muda wote mambo yataanza. Kwa hiyo ahadi zake zote naona zinatekelezeka. Na alitoa ahadi atatutengenezea jezi ambayo ni bora, na kule jezi tuliziona ambayo ni bora msimu huu ambazo amezitoa. Kwa hiyo ahadi zake zimeenda kizungu zaidi.
Zitatimia.
Itatimia.
Mchungaji, tukilizungumza hili sasa, tupo kwenye mapumziko hapa ya kupisha kalenda ya FIFA kwa timu za taifa, lakini kulikuwa kuna stories zimeanza kuibuka kuhusiana na masuala ya usajili. Nakumbuka interview ambayo tuliweza kufanya na Crescentius Magori alivyoitisha mkutano na waandishi wa habari. Moja ya kitu ambacho alikizungumza akasema tunashukuru kwa sababu sajili nyingi sasa hivi zimefanikiwa na tayari tumekwisha kuanza kufanya usajili wa msimu unaokuja. Stori za usajili zimeanza sasa hivi kuzungumzwa hata kabla ya ligi yenyewe kutamatika. Mchungaji.
Story ni nyingi, lakini zipo za kweli na zingine sio za kweli. Simba wanajaribu kufanya vitu vyao sana kwa siri. Mfano kama ujio wa Libasse pamoja na Ura ulikuwa ni wa siri sana. Na kweli wameingia kwa siri na wamekuja kuimprove kwa vitendo. Kwa hiyo kazi zao ndo zimewadhihirishia kazi leo ambayo imewaleta ndani ya Msimbazi. Kwa hiyo Simba Sports Club viongozi safari wamekuwa serious kwenye swala la usajili, hasa dirisha dogo. Dirisha dogo limewalipa kuliko wao walivyokuwa wanafikiria. Na wao hawakutegemea kwamba dirisha dogo litawalipa vile. Kumsajili mchezaji jambo lingine na kuja kuperform kwenye timu yako jambo lingine. Wao walimsajili mchezaji na wamekuja, ndio maana hawakupiga kelele nyingi. Wamekuja wamekliki na wameweza kufanikiwa. Sasa hivi ofa zinatoka nyingi Ubelgiji, wapi wapi wapi, kwa sababu wachezaji wanaona wanafanya vizuri. Lakini naomba chonde chonde kwa viongozi wa Simba wasije wakafanya makosa kumuuza mchezaji yoyote kati ya wale tuliowaleta dirisha dogo. Wasije wakafanya mchezo wa kumuuza mchezaji yoyote ambayo yuko kipindi hiki, ama Libasse ama Oura au Gomez au Chama au nani, wasije wakalogwa kwa sababu hii ndio inaturudisha nyuma. Tunataka kupiga hatua alafu wachezaji wanakuja wanauzwa tena kama kina Jean Charles Ahoua. Kweli waliwauza wakaleta wachezaji wengine, lakini je, mtindo huu wa kupiga hatua mbele alafu tunarudi nyuma, sasa hivi hatutaki kuona tena. Sasa hivi tunataka muendelezo. Wakina Jean Charles Ahoua, wakina Libasse pamoja na Oura waletewe watu ambao wataweza kupigana, wataweza kupambana nao siku zijazo ili Simba iweze kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la NBC pamoja na klabu bingwa barani Afrika.
Taarifa iliyopo, Simba hawana mpango tena na Jonathan Sowah, Simba mweusi huyu.
Ni kweli kabisa. Na ukishaona kocha wa viongozi wanamkataa mchezaji, na hakuna kiongozi anamkataa mchezaji ambaye ni mzuri. Kila kiongozi anataka kuona mchezaji bora ambaye atamsaidia Kwa ajili ya timu kufanya vizuri. Kufanya vizuri kwa timu ndio sifa kwa viongozi. Kwa hiyo kitendo cha Jonathan Sowah Simba kumkataa, walimkataa wakiwa na vigezo kwamba hawezi, nidhamu yake haiwezi kusababisha, nidhamu yake inaweza kusababisha matatizo ndani ya klabu ya Simba. Ndio maana wakaamua kuachana naye. Hakuna mtu ambaye anamkataa mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri ndio anampa sifa kiongozi. Mchezaji mzuri ndio anampa sifa kocha. Leo hii inaonekana kwamba Sowah anamkataa bila sababu, hapana. Wanamkataa kwa sababu wanaonekana Sowah anakuja kuharibu wachezaji wengine ambao wako ndani ya klabu ya Simba.
Nao kwenye hili.
Niko pamoja nao na hilo ni jambo jema zaidi. Sowah afadhali ameondoka aje mtu mwingine, kwa sababu kwa anaonekana atakuja kuwavuruga hata waliopo. Ndio swala la msingi ambalo viongozi wamelifanya safari hii.
Ubora wake mliona akiwa na Singida Black Stars, ikiwa inasemekana ataenda Young Africans, lakini Simba mkaona mmepata mtu sahihi baada ya kumsajili, na kwenye nidhamu mliambiwa mkasema atatumia hata ya Kapombe. Mchungaji,
sisi ni watu wa huruma. Kama tuliweza kumvumilia Morrison na akamaliza mkataba wake akaondoka, huyu ni man too much. Yaani watu wamemvumilia mpaka wamechoka, kwa hiyo hawezi kuendelea ndani ya klabu ya Simba. Na utovu wake wa nidhamu una vipengele kibao ambavyo vinasababisha Simba kumwacha. Kwa hiyo Simba kitendo cha kumwacha, wamefanya jambo la maana sana kumwacha. Viongozi kongole kwa kazi ambayo wamefanya kumwacha, kwa sababu kutomwacha yule bwana angeharibu hata wachezaji wengine ambao wako ndani ya klabu ya Simba. Na kuna kitu kingine ambacho kimejitokeza safari hii ndani ya washabiki wa Simba na baadhi ya watu ambacho mimi nakipingana nacho sana. Tatizo, kuna watu wa Simba wako aina tatu sasa hivi. Kuna watu wako kimaslahi, kuna watu wanaipenda Simba na kuna watu wanataka umaarufu kupitia Simba Sports Club.
Sasa hebu tuwarudie watu wa aina tatu.
Kuna watu wanataka watoke kwa kupitia Simba, wanufaika kwa ajili ya Simba. Na kuna watu wako kwa ajili ya Simba, Simba iende, watu wapate makombe. Umeona, watu wapate makombe, Simba ifanye vizuri. Alafu kuna watu wa Simba, kuna baadhi ya watu ambao wako ndani ya Simba wanataka Simba izidi kwenda chini. Sasa kwa sasa hivi inabidi tupambane na hao watu, tubaki na watu ambao watakuwa ni Simba damu, ambao wataisaidia klabu, kwa sababu hii miaka minne hii tumeona mengi sana. Kumeingia mamluki, kumeingia watu ambao hawataki Simba mema. Hii imesababisha Simba kwenda chini. Kwa hiyo hata hizi kadi zikianza kutolewa tena, natoa rai kwa viongozi wa Simba wafanye mchujo kama kupata uraia vile. Mtu anayepewa kadi apewe kadi mtu ambaye anastahili kupata kadi. Na mchujo uende kwenye matawi. Wenyekiti wa matawi watuletee watu ambao ni sahihi, ambao watapata kadi za Simba, kuliko kutuletea watu ambao watajipenyeza, mwisho siku waje waharibu Simba yetu. Mfano, unampa kadi mtu kama Mchome, sio unajua kuiharibu timu. Kwa sababu anavaa jezi, akipata jezi mara ya kwanza anakuambia angalia jezi hizi. Nimepata jezi hizi hapa wapi? Simba. Na jezi zote tatu nimezipata. Kwa hiyo mtu kama huyu akija kupata na kadi tena, anajichomeka, anambia mimi mwanachama wa Simba, utamwambia nini? Kwa hiyo ni mambo ya kujifunza. Simba watafute watu sahihi, hasa kwenye kipindi cha kugawa kadi. Hizi kadi zinakuwa zinachelewa, lakini viongozi wa Simba nimewafurahia, wanaenda na utaratibu wa slow but sure. Taratibu kupata sure. Taratibu kupata watu sahihi wa kupata kadi za Simba. Sio kama Yanga Afrika unaenda asubuhi mida hiyo hiyo unarudi na kadi. Simba lazima iwe na yani sasa sana kupata uraia wa nchi. Kadi za Simba ziwe kama kupata uraia wa nchi. Wanaostahili wapate kadi, wasiostahili wapate kadi. Ili tuwe na wanachama ambao strong, wanachama waweze kulipia kadi zao, wanachama ambao watakuwa na moyo na klabu ya Simba. Sio mwanachama anakuja kwa ajili ya kunufaisha ndani ya Simba Sports Club. Kampeni hii nimeianzisha kuwakataa watu ambao wamekuja kwa maslahi ndani ya Simba. Mimi sasa hivi nitakuwa napiga kelele tupate watu sahihi ambao wao watakuwa wanaipigania Simba Sports Club muda wote. Sio watu waliokuja kwa ajili ya mambo yao nyuma ya pazia. Hao ndio kupambana nao sasa hivi.
Mchungaji, kuna nyota wa Kitanzania ambao wanatajwa tayari wamemalizana na Simba. Mwamba Chobwedo inasemekana tayari amemalizana na Simba. Umemshuhudia akileta heka heka hasa akicheza na TRA alivyokutana na Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine. Unadhani kama ni kweli Chobwedo amemalizana na Simba utakuwa ni usajili sahihi kwa upande wako?
Mimi bwana, mimi sasa hivi wachezaji mimi siwadharau. Mimi mchezaji yote anasajiliwa Simba sasa hivi namheshimu. Nilichokiona kwa Kibabage sitarudia kuinua mdomo wangu tena. Mimi nikiona Chobwedo sio anakuja, Nashomu anakuja, bwana unawaje tu. Kuna mambo ambayo nimeyaona ambayo sitarudia tena. Mtu kama Kibabage kweli amerudi sasa hivi amekuwa star mpaka national team anaitwa. Sio nisoma mpaka hapo. Mtu kama Kibabage anaitwa national team na anafanya vizuri ndani ya Simba Sports Club. Kibabage. Mimi nitaheshimu sana mchezaji anayesajiliwa. Mimi yoyote atakayesajiliwa na viongozi mimi namheshimu sasa hivi. Siinui mdomo wangu tena. Siinui mdomo wangu. Mdomo wangu ulikuja kuishia kipindi kile. Mdomo wangu umekuja kuishia kipindi kile ambacho nilivyomuona Kibabage.
Bado unaelewa. Huyu jamaa kwa hapa anakusalimia. Nasema hivi, nitaheshimu sana yoyote anayesajiliwa na Simba.
mchezaji
Siinui mdomo wangu tena. Kama Kibabage anaweza kukliki vile mpaka Yanga Rose kawauma wakamtungia na jina mtu akujitutumua. Maana yake Rose Mauma mchezaji tuliyomwacha akaenda Singida. Leo kwa nini afanye mazuri ndani ya Simba? Kibabage. Acha huyo. Sasa hivi kuna kijana Kinda. Umeona? Steve kampandisha sasa hivi ameitwa mpaka national team. Umeelewa? Na kipango unapiga kila kina kiingizwa mle anafanya kazi kwa fini. Yaani The Rock hata kama hayupo unakuwa huna wasiwasi. Bwana unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi kuna wachezaji sasa hivi wakisajiliwa mimi langu ni macho tu. Mimi langu macho, sisemi tena. Nikisema tena naumbuka. Umeona bwana? Wananiumbua. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua nyamaze na kuheshimu wachezaji wote watakaosajiliwa. Kama atakuja Chobwedo, mimi nitasema hewala. Kama atakuja hiyo Nation, mimi nitasema hewala. Hata leo akisema wanamchukua nani Masawe. Masawe yule wana Mungu, mimi nitasema hewala. Leo
Kama unakubaliana na scout ya Simba ya sasa hivi kwamba iko timamu.
Wako vizuri. Umeona? Leo akisema wanamchukua Parapanda. Parapanda unamfahamu?
Parapanda.
Umfahamu. Wako ligi kuu. Simba leo wakisema wanamchukua yule kipara yule wa Yanga yule mfupi yule. Kuna mfupi achezaji yule.
Deus Nkane. Deus Nkane aliondoka.
Aliondoka, kuna mwingine yuko pale wa siku nyingi bwana.
Kibwana Shomari.
Simba akasema chukua Kibwana, mimi nawaambia hewala. Simba leo akisema wanamchukua nani? Wanasema ambaye yuko benchi pale nani? Wanamchukua Shoa Boy. Mimi nitaambia hewala. Maana nimeona kwa macho yangu, nimeshushuka. Kwa hiyo sasa hivi mimi ya kwangu kimya. Kibabage ndo mtu wa kwanza kumkataa. Chama ndo mtu wa kwanza kumkataa. Sasa hivi naona aibu. Kwa hiyo mimi sasa hivi wote atakayemleta. Hata leo akisema anamleta Majogoo, mimi wala mimi niko tayari. Sasa hivi sikatai tena. Sasa hivi uongozi na waheshimu kwa kazi wanayofanya. Yeah.
Tumzungumzie kocha Steve Barker, michezo 20 unbeaten akiwa na Simba. Kwenye hao wachezaji ambao unawasifia kwamba wamekuja kukuumbua wewe baada ya usajili wake, tunaweza kukamnyoshia mikono kocha Steve Barker ambaye amejua namna ya kuwatumia vizuri.
Exactly. Mfano mtu kama Duchu. Duchu amekaa karibu miaka miwili mitatu pale, ni mtu anaanzia benchi. Lakini mwalimu kamwamini, siku hizi anaanza na anafanya vizuri. Ni jinsi gani kwamba Beka amekuja ndani ya Simba ameumbua hata vipaji ambavyo vilikuwa vimelala na vikafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumheshimu. Kumbuka huyu kocha alifundisha Stellenbosch ambayo haina wachezaji wenye majina. Kama unakumbuka. Amekuja Simba ambayo ina majina makubwa, lazima atang'aa, atafanya vizuri. Na mwanzo tulimuona mtu kama Maema. Maema tulimuona mchezaji wa kawaida, lakini sasa hivi tunamkubali. Anafanya vizuri. Acha huyo tu. Kuna tulimuona Kibabage. Kibabage tulijua kama ni mchezaji wa kawaida. Kaja sasa hivi ndio first 11 ndani ya Simba. Ni jinsi gani kwamba mwalimu huyu anajua kuwatengeneza wachezaji. Na ndio ilikuwa falsafa ya Simba toka miaka zamani. Wachezaji, makocha waliopita Simba tokea zamani, hao wa zamani hao, sio waliokuja karibuni. Kwanza walikuwa ni makocha wa Simba, alafu walikuwa wanavumbua vipaji vya wachezaji. Huyu ndio kocha, ndio falsafa za Simba zinataka kocha kama huyu ambaye anafundisha huku anaibua wachezaji wengine. Leo kama huyu beki naye kwambia ameitwa national team. Huyu sasa hivi kwa jinsi alivyomtengeneza kuitwa national team, kwanza imetuongezea kama taifa, tumeongezewa mtu. Pili, tumeongezewa mabeki ndani ya Simba ambao watatusaidia siku zijazo wakiwa ni wazawa. Yote kafanya yeye. Duchu ambaye tulikuwa tunaona kwamba kawaida, sasa hivi anafanya vizuri. Kibabage ambaye tulimuona sio, anafanya. Chama kwa mara ya kwanza, Chama anakimbia, Chama anafunga, Chama anatoa assist na kama anakaba, na sasa hivi anakuwa man the match kila mechi. Sasa yote ni kwa ajili ya Steve. Kwa hiyo Steve kafanya kazi kubwa, kocha wa Simba. Sisi tuendelee kumuombea kwa Mungu aendelee kuwepo ndani ya Simba Sports Club. Wasiwasi wangu kwa Simba hii inayopiga pasi hivi, kwa sababu pasi za Simba zinaanzia nyuma, zinaanzia kwa kipa mwenyewe. Inapigwa pasi inaenda kwa Durok. Durok anairudisha kwa kipa, kipa kama anakufundisha vile. Alafu anairudisha kwa Kibabage. Kibabage anadishi kama anapiga, anaipeleka katikati kwa Chama. Ndio Simba anafanya mpira wake.
Uko wapi?
Sikiliza hapo. Chama anachofanya yeye anaangalia Libasa yuko wapi, anaambia kwa Libasa. Libasa lazima arudishe kunyuma ampe ura. Sasa pasi zinapigwa kama tatu, zinarudi tena kwa Kagoma, zinarudi kwa Chama, kwa Kagoma kwa Chama. Alafu zinapenyezwa. Ndio maana unakuta Simba hata kama haina striker inashinda. Zinapenyezwa, atakayewahi goli imo. Huu ndio mfumo mwalimu ambao Simba anautumia sana na amefanikiwa, na ndio kitu ambacho kiliwasumbua sana Yanga Afrika. Ndani ya dakika 10 Yanga kala mbili.
Mapema.
Haijawahi kutokea hiyo. Ndani ya dakika 10 Yanga kala mbili. Maana yake nini? Yanga tukikutana dirisha dogo ndani ya dakika 10 kala 4. Si ule mchezo ule ule mnauchezea kwamba inakuwaje unapata dakika 10? Si unanielewa mpaka hivyo? Mimi niliongea na nani mchezaji wa Yanga.
Anakwambia sijawahi kuona kasi Simba wanaocheza ile. Anakwambia usione, unajua kibab nani Kibwana aliumia mechi ile. Nani yule? Jobu. Jobu aliumia mechi ile ya Simba na Yanga. Si umeelewa? Shabalala anakwambia sina hamu na Libasse.
Alikutana na moto.
Sasa wanatembelea mikono. Vijana wana kasi, hata juzi wakati wanatafuta goli mbili baada ya kufunga goli moja. Simba ile mwana na Coast. Simba sasa hivi kutaka uone raha, uenjoy Simba afungwe goli moja ndio utaenjoy. Sasa acha hivi mechi za kimataifa watu wa Simba wataenjoy zaidi ya hapo. Maana unakutana na watu wanaojua. Mechi ya Coast na kwa DC sasa hiyo. Simba katangulia goli moja. Wakamwambia sasa tunataka goli moja, msawazisha na muongeze lingine. Kipa wa Coast kwa macho yangu mimi ananiambia mchungaji, Simba inatisha. Mwaka kesho Simba itakuwa ikamatiki. Kocha wa Coast anakuambia kila sana, anamwambia mkabe yule, Libasse anatokea huku. Mkabe ura, Chama huyu hapa. Mkabe huyo, Gomez anaingizwa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba Simba hii ya mwalimu Gomez nina wasiwasi kila bingwa aturudi naye huyu. Anabaki huyu. Mimi nakwambia Waarabu watatia hela ndefu watabaki. Kama akwenda kwa Waarabu ataenda South Africa. Kama ulivyomuona nani? Kocha wa Simba leo ondoka ambao Yanga wanamtaka tena. Yanga wanafanya naye mazungumzo. Umeona? Simba wana scout kali. Yaani Simba akimpata kocha ujue kocha ni mwenyewe. Yanga sasa hivi wanababaika naye, wanasema wanamtaka yeye arudi kufundisha Yanga Afrika. Kwa hiyo ndio maana hata Yanga leo kumwambia Yanga ni bingwa, muulize maana Yanga yote. Yanga ni bingwa. Anakwambia ngoja tumalize. Na waulize wana Yanga. So wanasema tunamtaka mai wetu. Nasema unasikia wanazungumza hilo jambo. Hawasemi moto uliopelekewa. Kwa hiyo mimi na wasiwasi. Kocha wetu kaenda klabu bingwa turudi naye safari hii.
Asante mchungaji.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.